Nilikuwa godown mo ndani kwenye tumbaku, nikasikia mlio mkubwa umetokea nje, watu wakasema ni ajali. Baada ya kutoka kweli nikakuta ni ajali, bajaji imegongwa na kuna mtu alikopo chini pale. Mimi kama binadamu, katika jitihada zangu za kwanza nilianza kwanza kumtoa mtu aliyekuwepo mbele kakandamizwa na gari. Nikishirikiana na watu wengine. Baada ya kupambana sana nikaona peke yangu siwezi, kabidi niwashirikishe wenzangu kuivuta ile bajaji ili itoke, ili tumtoe yule bwana alikuwepo mbele. Nilikuwa nikijua ni mmoja, lakini wakasema kuna mwingine tena yuko chini pia, naye nikaja nikashughulika kuja kumtoa huko chini kwenye matairi ya katikati hapo kwenye difu. Pia tena kulikuwa na mzee mwingine nyuma hapa, naye baada ya bajaji kupigwa inaonekana aliangukia pembeni. Naye nikaja nikafanya jitihada za kusaidizana na wenzangu kumpakia kwenye gari, angalau yeye alionekana anapumua pumua, lakini mpaka saizi kwa taarifa zilizokuja inaonekana naye kashafariki.
Waliofariki ni Kafumu Shabani Hassani miaka 30 na Athmani Ramadhani Mpundu miaka 28 na majeruhi Thomas Joseph Munisi ambaye ana umri wa miaka 50 amelazwa katika hospitali ya Rufaa ya Kitete. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi ambalo kama nilivyosema ni na namba za usajili T 740 DMG na ni basi aina ya Yutong. Alishindwa kulimudu gari hilo na kuacha barabara na hatimaye kwenda kugonga hiyo bajaji ya mizigo. Juhudi za kumpata dereva zinaendelea kwa sababu alikimbia kutoka eneo la tukio.